Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Kuelekea dabi ya Kariakoo baina ya Simba Sports Club dhidi ya Young African Sports Club Oktoba 19 pale Lupaso jijini Dar es Salaam. Zifuatazo ni takwimu za kocha wa Simba Fadlu Davids dhidi ya Miguel Gamondi wa Young Africans kwenye mechi zao za mwisho za NBC Premier League. Tukianzia na kocha Fadlu Davids, mpaka sasa Simba Sports Club imecheza jumla ya mechi 5 za NBC. Simba ilianzia ligi ikiwa nyumbani katika dimba la KMC Complex pale Mwenge dhidi ya Tabora United na kupata ushindi wa magoli 3-0. Mchezo wa pili mnyama akiwa tena KMC Complex wakishinda goli 4-0 dhidi ya Fountain Gate. Mechi ya tatu ya Simba akiwa ugenini dhidi ya Azam FC, mchezo uliopigwa pale visiwani Zanzibar, wakapata ushindi wa mabao 2-0. Katika mechi yake ya nne Simba Sports Club akiwa tena ugenini dhidi ya Dodoma Jiji wakashinda kwa goli 1-0. Na mchezo wao wa tano katika ligi kuu ulikuwa ni dhidi ya Coastal Union ambao walilazimishwa sare ya goli 2-2 katika uwanja wao wa nyumbani wa KMC. Hivyo basi Simba imecheza michezo mitano ikishinda minne na sare moja, na jumla ya magoli katika michezo yote hiyo wakifikisha magoli 12 walioyafunga kwenye jumla ya michezo yote hiyo mitano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na sasa tukiangazia kikosi cha Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi katika michezo ya NBC Premier League mpaka hivi sasa imecheza jumla ya michezo minne. Yanga Sports ilianza ligi ya NBC Premier League wakiwa ugenini dhidi ya Kagera Sugar, Kagera Sukari na kupata ushindi wa magoli 2-0. Mechi ya pili ya Young Africans walisafiri tena kwenda kuwakabili Ken Gold na kupata ushindi wa goli 1-0, goli moja ambalo lilizua utata kwelikweli kutokana na maneno mengi kwamba Young Africans pengine kikosi chake kimefulia hivi, mbona ushindi umekuwa mwembamba mwembamba. Wakiwa nyumbani Young Africans kwenye mchezo wa tatu wa NBC walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC, nalo lilikuwa ni goli la utata kwelikweli, goli ambalo wengine walisema ni offside, huku watu wakioji kwa nini sababu za kupatikana kwa idadi chache ya magoli ndani ya Young Africans. Na mchezo wao wa nne wakiwa tena nyumbani Azam Complex walipata ushindi wa magoli 4-0 na hivyo kuzua matumaini makubwa kwelikweli kwamba sasa Young Africans imekwiva, mbona tumepata ushindi mnono wa magoli 4-0. Mpaka sasa jumla ya mechi 4 Young Africans wamecheza za NBC, na hivyo basi katika mechi hizo 4 wamefunga jumla ya magoli 8 na head to head ama kwa maana ya kukutana kwa Simba na Yanga wakiwa na makocha wote wawili, kocha Fadlu Davids na Miguel Gamondi, hawa wamekutana mara moja kwenye mchezo wa ngao ya jamii, vikosi vyote viwili vikiwa tayari vimeshasajiliwa. Young Africans wameshampata Chama Clatous, wakati Simba tayari walishawasajili wachezaji wao wapya, na hivyo basi wakakutana wakiwa huku kuna kocha Miguel Gamondi, huku kuna kocha Fadlu Davids, wakakutana kwenye mchezo wa ngao ya jamii katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo ambao Young Africans walibuka na ushindi wa goli 2-1. Na hizo ndio takwimu za Simba na Yanga katika siku za hivi karibuni kwenye michezo yao ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu 2024-25 kabla hawajakutana tarehe 19 Oktoba pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike na kucomment YouTube channel yetu, na Instagram tunapatikana kama Fumo 255 ama Fumo 255.